Alikuja kumtukana gavana wetu kwa home ground yake, na sisi kama wamama tukasema ya kwamba mkutano ulikuwa wa amani, haukuwa mkutano wa kisiasa, ulikuwa ni mkutano wa maendeleo. Na mama alipoingia katika mkutano wetu alikuja saa 11 kama tushamaliza mkutano wetu. Alipoingia tu baada ya kuanza kuongea akaingia na magoons. Goons wakaanza kumshout. Sisi tunafikiria kwamba watu wamekuja kutupiga, kumbe ilikuwa ni strategy alikuwa ameleta pale Matungu kuja kuchafulia Barasa jina. Tunataka kusema ya kwamba tulipomchagua Mama Elsie tulimchagua kivyake, kiongozi atuhudumie. Mheshimiwa Barasa hajamaliza hata mwaka mzima katika uongozi. Mama Elsie aheshimu Mheshimiwa Barasa kuanzia kuendelea mbele. Akisema shame on you, tunamwambia pia shame on you 100 times. Kwa sababu kitendo ambacho alifanya akijatufurahisha, anatumia pesa zetu za kaunti kutembea akichapa siasa. Tunataka tukuambia we have put you on notice, Mama Elsie. We want to do a social accountability kwa ile pesa unapatiwa 140 million. Tujue hii pesa ulipatiwa ni ya kufanyia siasa ukijijenga ama ni pesa ambayo ulipatiwa ya kuja kuhudumia kina mama mashinani. Ninapomalizia nataka kusema hivi. Sisi wamama tunataka amani. Mama Elsie, fanya kazi yako. Heshimu Mheshimiwa Barasa ni governor. Patia Mheshimiwa Barasa kazi afanye kazi yake. Wewe shughulika na kazi ambayo tulikupatia kama Mama Elsie. 2027 ikifika, jipange. Heshimu Mheshimiwa Barasa, ndio governor alichaguliwa na wananchi wa Kakamega County. Pasipo heshima, heshima pia hatukupati. Tunasikia unapanga demonstrations. We are ready waiting for you. Hata kama ni saa hizi panga, tutakutana mundu humu
Mundu. Mama Elsie, kaa ukijua gavana mwenye hako ndio baba wetu wa kaunti, na tunakuambia pea gavana heshima, muheshimu jinsi alivyo, kwa sababu yeye hawezi vuka kwako kwenda kugombanisha mume wako. Hana hatia, hana siku, hata hana mawazo hata siku moja ya kuwaza kwenda asimame na mume wako. Wewe heshimu mume wa Janet, muwe pea Janet heshima yake. Kama umekosana na gavana, tafuta nafasi mwende mkae na gavana hata hoteli fulani, mtengeneze mambo yenyu. Lakini kutuambia sisi kwamba unaombia gavana, hutaki gavana, sisi ndio tunaumia. Maendeleo yenye gavana anatuletea hata wewe hujatuletea.
Tunamuomba kwa heshima na taadhima awache Mheshimiwa Barasa afanye kazi yake. Ni mapema sana. Mheshimiwa Barasa hata hajafikisha katikati ya muhula, lakini saa hizi vita imeanza. And I used to see her. Alikuwa akikuja kule Matete anasema tupigie Barasa kura. Watu tulilala nje tukitafutia Barasa kura. Saa hizi ninashangaa ni kwa nini anasema Barasa ni mbaya. That is why, bwana mtangazaji, tunajaribu kusema a rectify tabia zingine. Sisi miaka 5 haijaisha, kule mbele tunaweza mfikiria, lakini akiendelea hivi atarudi nyumbani.
Tunataka Mama Elsie akuwe na heshima kwa gavana wetu, juu hata kama wanashindwa wakisema yeye ni gavana wa term moja, yeye ndio yupo, tungali na miaka 4 mbele ako. Ile siku itafika mwezi wa 2027, Mungu ndiye anajua kiongozi ambaye atachaguliwa. Asianze kutapatapa saizi. Gavana wetu ni nani? Barasa. Apea gavana heshima. Hata hivyo gavana hajakuwa Kakamega. So tulishangaa kabisa, ni sio tabia mzuri kuambia mtu shame on you, na ni kiongozi wake ambaye anaendelea kuleta maendeleo ya Kakamega.
Ulitembea ukisema tupikie yeye kura, tulimpa tukapatia wewe. Nini imefika hapa katikati? ODM tena umeanza kuchokora gavana wetu.
Mimi nafikiria mtu ile anaweza tusi mtu ni mtu mlevi. Sisi gavana wetu akunywi pombe. Gavana ni mtu mchapakazi. Elsie ape gavana afanye kazi yake. Gavana ana mkao yake, women rep ako na mkao yake. Kiti ya women rep na gavana inatoshana? Hapana. Gavana ndio president wetu wa Kakamega County. Barasa watu wote walijitokeza na wakapigia gavana kura. Elsie watu walimpigia kura. Ama alipitia mlango ya nyuma? Hapana. Barasa alipitia mlango ya nyuma? Hapana. Sasa yeye akitusi gavana hivyo mbele ya wazee wengine, hiyo mkutano ya wamama wanaelimishana kulingana vile wanaweza linda wazee wao kwa nyumba.